Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaiangalia nyumba yetu ile kwa kuingia ndani. Ukiangalia spiral ngazi ndo kama hivyo, na ni apartment kubwa hii kama unaweza kuiona. Hiyo ni ngazi yetu ya kupanda juu, ina floor za ziada tatu juu yake, na hii ni ground floor. Namna ilivyo ground floor ndivyo ilivyo first floor na second floor na third floor. Wakati tunapanda kuelekea juu katika kuangalia mpangilio wa ndani namna ulivyokaa, nikukumbushe ndugu mtazamaji, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Ramani TZ, usisahau kulike na kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata updates ya video zetu ambazo tunazi-upload katika channel hii. Na namba zetu ni 0679253640. Hii ni nyumba kubwa, apartment kubwa ambayo ina takriban ya urefu wa mita 30 kwa upana mita 20. Na hivyo ndivyo inavyozunguka. Na huu ni mlango wa kuingilia, na milango unavyoweza kuiona ni miwili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Hii inarahisisha pia ikiwa kuna dharura itatokea aidha ya moto au janga lolote, watu wapate urahisi wa kukimbia. Ni nyumba yenye vyumba 6 na kila chumba kina choo isipokuwa chumba kimoja ambacho tutakiona hivi punde, lakini bila kusahau dining, sitting room pamoja na jiko ambao ni katika mtindo wa open kitchen. Mbele yako ni chumba cha kwanza, na bila kusahau namna inavyotembea kamera utaona chumba cha pili na cha tatu. Na kile ni chumba cha nne kwa sababu kwa kule mbele kuna chumba kimoja kwa kule ukitoka veranda ile ukitaka kwenda kwenye ile balcony ya upande wa nyuma kule kama utakavyoona. Kwa hivyo tukianzia kule chumba cha kwanza, hicho ulichokiona ndio kwa chumba cha nne, na hiki chumba cha tano ndio chumba ambacho hakina choo, isipokuwa hii ni sehemu ya makabati kama unavyoweza kuona kwa haraka haraka bila kukupotezea wakati katika chumba hiki. Na tutosheke na huu mpangilio wa hii second floor kwa sababu floor zote zinafanana. Kwa hivyo namna ilivyo hii second floor ndio ilivyo first floor, ground floor na nini zile zote za floor za juu zinazofuata kule. Kwa hivyo usiwe na hofu. Hebu tuangalie kidogo namna self the way ilivyokaa. Ukitazama utaona kuna kitanda pale, lakini pia utaona kuna choo hapa. Kama ukiweza kuingia unaona kabisa mpangilio wake namna ulivyokaa. Mambo ya kuoga, mambo ya kunawa pale. Ukitoka hiko ndiko chumba ambacho tumemaliza kukitazama. Tukiangalia kwa haraka haraka tutoke humo ndani kwa sababu joto limekuwa kali. Ukitoka humo maana chumba bado hakijawekewa feni. Na hii tunakuonesha kwa uweze tu kuangalia kupata overview mambo yatakavyokuwa yamepangika. Hii ni public toilet. Hii maalum kabisa kwa wale wageni ambao watakuja kutembea katika nyumba hii, lakini bila kumsahau yule mwenye chumba single ambacho tumekiangalia chumba namba 5 wakati ule pale mara ya kwanza. Tuingie kulia huko ambako ndiko kuna dining na jiko ambapo vimekaa katika style ya open kitchen. Ile cave pale mbele yetu kama shilingi 5 yenye madirisha mengi ndio usawa wa dining. Kama unaweza kuona jiko kubwa ambalo hatujaweka makabati ya juu, lakini hii ni kwa ajili yako kuonesha namna mpangilio utakavyokuwa umekaa. Na hii ni sebule yetu kubwa kama unavyoweza kuiona. Hii ni sebule yetu kubwa kama unavyoweza kuiona, ambayo juu haina feni wala kitu gani, lakini wewe unaweza ukaweka kila kitu humu ndani kwa ajili ya kufanya nakshi za aina tofauti tofauti katika mjengo huu kama unavyoweza kuona. Nikutoe nikupeleke katika kile chumba namba 1 ambacho nilikwambia wakati ule kwamba ni chumba tumekiacha kiko karibia na ile veranda ya kule uani, unaweza kusema veranda ya nyuma ya jengo hili kama unavyoweza kuona. Mlango aidha uwepo au ukauficha usiwepo, na hii ndio balcony yenyewe. Huko watu wanakaa kwa ajili ya kupata upepo ambao upepo wa asili unaotoka nje. Na kama nilivyokuambia kwamba first floor, second floor, third floor na ground floor zote zinaonekana. Lakini bila kusahau hii nyumba ina terrace kwa juu, wanasema terrace kwa juu kule, mahala pa kupumzikia. Kama utakavyoweza kupaona wakati tunakupaisha kwenda kule juu, unaweza ukaiona kabisa kwamba huku kwa namna ilivyokuwa kubwa jengo hili, unaweza kufanya hata mambo ya kucheza cheza kidogo mpira na vitu kama hivyo, au labda jambo la mkutano, shughuli tofauti tofauti zinaweza kufanyika huko, na kwa sababu hii ni apartment imekaa kibiashara, kwa hivyo mwenye jengo hili au yule atakayetaka kufanya jengo hili pia huku juu anaweza kufanya mambo mengine mazuri kabisa kwa ajili ya kuwavutia wateja. Haya, kama kumbi za harusi na kadhalika. Nikutoe nikupeleke chini katika jengo letu, na mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Mimi ni Ramani TZ. Kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine usisite tu kutupigia kupitia 0679253640. Nikushukuru kwa muda wako. Karibu sana Ramani TZ. Karibu sana Ramani TZ.